Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Pendwa msikilizaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni mimi ndugu yako Imani Oscar Katana nikikukaribisha katika neno la Mungu asubuhi ya leo, na tumshukuru Mungu. Twakubariki, twakutukuza Bwana wa milele. Ni nani aliye kama wewe, mfalme wa wafalme? Ni nani aliye kama wewe, Mungu wetu unayetupenda? Umetuamsha asubuhi ya leo kwa ajili ya nguvu na utukufu wako. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, Mfalme. Asante kwa ajili ya muda huu mzuri tena umetuamsha Bwana kwa neema yako. Tuseme nini kwako Bwana? Twakutukuza kwa upendo wako, twakuinua kwa neema yako Bwana. Ninamwombea msikilizaji wangu huyu anayesikiliza neno lako Bwana, umwinue, umpe neema tena katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako zikamzunguke, uweza wako na mamlaka yako Bwana vikatembee pamoja naye. Naibariki siku ya leo katika jina la Yesu, amen. Mpendwa msikilizaji, neno letu la leo tunalipata katika kitabu kile cha Mithali sura ya 4 na ule mstari wa 23. Kitabu cha Mithali sura ya 4 na mstari wa 23 imeandikwa, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Ndugu yangu mpendwa, katika maisha tuliyo nayo yako mambo mengi tunayoyalinda. Watu wanalinda pesa zao zisiibiwe. Watu wameweka mageti makubwa ili pesa zao, maisha yao, mali zao ziwe salama. Watu wameweka mitambo ya umeme, watu wameweka walinzi wenye bunduki ili kulinda maisha yao yawe salama. Lakini sikia neno la Mungu siku ya leo. Biblia inasema linda sana moyo wako. Yamkini umeweka walinzi wa kulinde, umeweka password kwenye simu yako kulinda simu zako, lakini ndani ya moyo wako haujaweka ulinzi. Asubuhi ya leo Bwana amenituma nikukumbushe yako unapaswa kuulinda moyo wako. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, yote unayoyalinda, password ulizo nazo, maisha yako unayoyalinda, makufuli ulio nayo, vyote unavyovilinda. Lakini linda sana moyo wako mpendwa, maana kwenye moyo wako ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Ndugu yangu mpendwa, linda moyo wako usiingiwe na habari mbaya. Linda moyo wako usipatwe na taarifa mbaya. Ziko taarifa ukizisikia, moyo wako unapatwa na ugonjwa, moyo wako unapata na mfadhaiko. Unaanza kuwa mwoga, unaanza kuogopa. Hata kama una nguvu, unaanza kujiona ni mnyonge. Hata kama ulikuwa mzima, unaanza kujiona unaumwa, maana moyo wako umepokea habari mbaya. Ndiyo maana Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Usiruhusu kila kitu kiingie kwenye moyo wako, usiruhusu kila maneno yaingie kwenye moyo wako, maneno ya kejeli, maneno ya Matusi, maneno ya kusimangwa yasingie kwenye moyo wako. Linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, ndiko zinazotoka chemichemi za uzima. Asubuhi ya leo ninaamuru moyo wako utoe chemichemi za uzima. Ninafuta kila mawazo, kila mambo mabaya, kila maneno yaliyosemwa mabaya kwa ajili ya maisha yako kwa damu ya Yesu. Maneno ya kwamba hautaolewa, maneno ya kwamba hautasoma, maneno ya kwamba hautafanikiwa, kwa damu ya Yesu ninayafuta. Maneno ya kwamba utabaki masikini, kwa damu ya Yesu ninayafuta. Ninakuinua msalabani pa Mwokozi kwa jina la Yesu Kristo. Moyo wako na utoe chemichemi za uzima, chemichemi za uzima, chemichemi za maombi, chemichemi za kufunga, chemichemi za kutoa zaka, chemichemi za kusapoti Injili katika jina la Yesu Kristo. Hautabaki masikini. Moyo wako ukatoe chemichemi za mawazo ya kibiashara, moyo wako ukatoe chemichemi za biashara nzuri, moyo wako ukatoe chemichemi za furaha katika jina la Yesu Kristo. Moyo ulioinama, moyo uliovunjika, Bwana amenituma kuwaganga waliovunjika mioyo, kuwainua waliochoka. Inuka ewe shujaa, umekaa namna hiyo yatosha. Bwana asubuhi ya leo amekupa neno hili, linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, ndiko kwenye chemichemi za uzima. Wako watu wameingia kwenye vidonda vya tumbo, wako watu wameingia kwenye maisha ya mateso kwa sababu wameruhusu hali mbaya ziingie kwenye maisha yao. Asubuhi ya leo nimetumwa na Bwana nikwambie mambo mabaya ulioruhusu yaingie moyoni mwako tunayang'oa leo kwa jina la Yesu. Linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndiko kwenye chemichemi za uzima. Ninaachilia chemichemi za uzima ndani ya moyo wako leo, uinuke tena katika jina la Yesu, ukatende makuu. Imeandikwa, watu wamjuao Bwana Mungu wao watatenda mambo makuu kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuinua asubuhi ya leo ukakutane na watu ambao ni sahihi kwa maisha yako. Kipaji ulicho nacho kikatumike kwa njia sahihi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana anasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko ndiko kwenye chemichemi za uzima. Inuka ewe shujaa, ewe uliyekuwa umevunjika moyo, ewe uliyekuwa unajiona wa kawaida. Bwana amenituma nikwambie, wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni shujaa. Wewe msikilizaji ni shujaa, wewe ni shujaa. Umeonewa, umeonewa, lakini awamu hii unainuka tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na tumwombe Bwana. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu. Bwana, ninamkabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Navunja kila ratiba za adui juu yake siku ya leo, namtangazia ya kwamba amebarikiwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Namwachia mikononi mwako Bwana Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu. Simama naye, simama naye Bwana, umtetee, simama naye Bwana, umsaidie. Damu yako ya thamani inene mema kwa ajili yake, atokapo na ingiapo. Bwana umbariki, Bwana umwezeshe. Ninamficha kwenye damu yako, ninamficha kwenye uweza wako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, nabariki mipango yake, nabariki biashara yake kwa jina la Yesu, akafanikiwe, akatende makuu kwa uweza wa damu ya Yesu Kristo. Maana Mungu wetu wewe ni moto ulao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji, leo ni siku ya Alhamisi, ni siku yetu ya kutoa sadaka kwa madhabahu hii ya Bwana. Ikiwa unayo sadaka yoyote ya kupeleka kazi ya Mungu hii iendelee kusonga mbele, unaweza kutuma sadaka yako kwa 0752 352 116, 0752 35 21 16. Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wa mbinguni akufanikishe. Siku hii ya leo iwe ni siku Ya baraka kwako, ni siku ya mafanikio kwako. Nikikuaga kutoka Mkate wa Asubuhi, ni mimi mwinjilisi Imani Oscar Katana. Barikiwa katika jina la Yesu, amen.